Ndugu zangu, tunakosa mengi kwa sababu ya kukosa imani. Mwenye imani atafaulu mengi katika mengi. Asiye na imani atakosa mengi katika mengi. Bikira Maria hasa katika sherehe ya leo ya kuwa mama wa Mungu, yaani kupata mimba, alionyesha imani ya pekee. Bikira Maria aliapa na kufanya nadhiri kwa Mungu mbele ya makuhani kwamba angezaa, angebaki bikira maisha yake yote. Anakuja malaika, anatoka kwa Mungu, anamwambia Mungu anataka uzae. Kasema mimi nimeapa sitaki kuonana na mwanaume, kujamiana ili nipate mimba. Malaika anamwambia usiogope hilo, hutajamiana na mwanaume kupata mimba. Nani angeelewa hilo? Nani keshapata mimba bila kujamiana na mwanaume? Mwanamke gani atuambie? Sasa huyu ni msichana ana miaka 15 tu, hajasoma sana, yuko kwenye kijiji kilichodharauliwa Nazareti. Anaambiwa jambo kama hili, angeelewa nini? Anasema usinilaghai, janja yako tu, ni hapana. Lakini akaonyesha imani ya pekee mpaka akamwambia malaika, mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Haya ni maneno yanahitaji imani, na imani ya pekee. Mwenzangu mimi akasema, malaika toka sasa, tutakuona hata kunigalagaga hapa, uharibu bikira wangu hapa, toka. Kutamka maneno hayo yanaonyesha alivyokuwa na imani, na kwa imani yake akatendewa makuu, akawa mama na bikira. Ubikira wake ukabaki pale pale, na anaitwa sasa pia mama, mama bikira. Hakuna mwanamke yoyote atakayeitwa hivyo na aliyeitwa hivyo isipokuwa yeye.